Kitu kimoja ambacho mimi nataka kusema hata kama hakijaulizwa ni kuhusu namna information zinavyofikia watu. Nafikiri watu wasitishane sana. Kweli ugonjwa uko na ugonjwa unawapiga watu kama ambavyo imesemwa kwamba watu wengi zaidi wanapata symptoms zile mild tu, inakuwa sio issue sana. It is what it is. Ugonjwa ndo upo. Tunafanya kila tunachoweza kwa ajili ya kujikinga na wataalamu wanaeleza kila siku. Lakini unajua kama wasiwasi wenyewe unapandisha pressure yako na unafanya ugonjwa wa kushambulia zaidi. Kwa hiyo tufike mahali kwamba pamoja na kwamba tunaelimishana lakini watu wasitishwe sana.
Punguze hofu.
Watu wapewe numbers kama bwana wanaopona ni wengi kuliko wanaokufa. Watu hawaumwi sana, wengine wanaumwa siku 3-4 za kwanza ngoma inatoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu waelimishwe tu jinsi ya kujikinga, lakini wapunguzwe wasiwasi. Isifanye kama watu waone kwamba bwana huu ndo mwisho wa maisha, ukipata hii ngoma imetoka na vitu kama hivyo. Tunatesa watu yani.
Kila mmoja katika nafasi yake anaweza. Kumbe tunaweza.
Na sasa kwa sababu tumeamua na tuna kiongozi ambaye ameamua kuipeleka Tanzania mbele,
sisi tunaweza.